Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Odi.
Karibu. Niambie.
Safi, kwema.
Kwema, karibu.
Ah, asante.
Mhm.
Nimekuja hivi mimi si uliniita?
Ah, ingia.
Ah,
Mbona mimi nakuita?
Ah, ila kwako pazuri.
Hamna, kwa kawaida tu.
Sasa mbona hii nanili kitanda chako umejengea kanyumba tena afu umezungusha bonge la mkanga?
Hiyo neti.
Ah, neti. Ah, mia kwangu haiko hivi.
We.
Mia kwangu kama blue blue fulani hivi. Alafu nimefunga kule juu kwenye bati kule kuna nanili. Kamti kamekuja mpaka chini.
Zipo za aina nyingi tofauti tofauti.
Ah, kwako kuzuri bwana wewe.
Tuachane nayo.
Eh.
Mimi nimekuita hapa, sawa?
Mm.
Kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
Eh.
Mimi sasa hivi nimemisi kuwa na mtoto.
Ah.
Na kwa nahitaji unipe ujauzito.
Ah, mi baby mbona nimekuelewa vizuri sasa. Unajua kulea mtoto tabu, kulea. Usikiage kina mama wanakuambia, oh, mtoto bora afikishe labda umri wa miaka 4 5 hivi at least. Ila akiwa mtoto mdogo kutoka mwaka mmoja hadi miaka 4 hivi, ndani kama una milioni 10 uchomoki. Mimi nakwambia tena.
Sikiza nikwambie, sawa? Kulea sio kazi.
Mm.
Mimi na biashara na wewe una biashara, kwa sababu ugumu unakuwa uko wapi?
Haya. Sawa, sasa. Na kulea ujauzito sasa, mimba, kutunza mimba kutoka mwezi wa kwanza hadi miezi 9. Unaumwa mara kwa mara, leo hospitali, kesho umerudi hospitali, umerudi huko hospitali kote kunataka hela.
Kwanza shida nini? Kwanza shida nini?
Sasa hapo jumuisha ile ya kulelea mtoto milioni 10 na za hospitali. Kila unapoenda hospitali ukienda mara moja tu 50,000. Mara pili 50,000. Ah, watoto tabu. Mimi alikuwa ananisimulia mamangu.
Sikiliza nikwambie, sawa? Hii yote inakuwa mipango ya Mungu, kuumwa sijui nini nini inakuwa mipango ya Mungu. Lakini cha msingi vitega uchumi tunavyo. Kwa hivyo hivyo vinaweza vikatusaidia kwa ajili ya malezi ya mtoto wetu.
Vitega uchumi.
Mimi na kazi, wewe una kazi.
Ah, vitega uchumi kumbe.
Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.